Una kazi nyingine ya kubadilisha.
Eh, kazi zipo, lakini kile unafikiria nifanye.
Lakini mtaji wa samaki na mtaji wa kuuza labda mahindi au maharage na nini, upi mtaji tafifu ambao unaweza ukakufanya struggle kidogo?
Mtaji wa maharage na mahindi inategemea sasa uende mkoani
Mm. Mm.
mpaka upate nani.
Biashara ya samaki umeifanya miaka mingapi?
Mimi tangia 2004,
2004.
tangia 2004 tulikuwa tunanunua kilo 800 mpaka 200,000.
Eh, parefu. 800, 200,000. Leo 10,000 na
Leo 10,000 na kama sangara tulikuwa tunanunua kilo 1,000.
kilo 1,000.
Kilo moja kipindi hicho.
Eh, lakini unaagiza kutoka Mwanza au una?
Saa ingine kipindi kile nilikuwa mi naagiza
Mm. Mm.
labda kilo 500 naweka kwenye friji langu, na kwa vile mi nakaanga, nakatakata nakaanga labda kilo, kipindi hicho hata biashara ilikuwepo, naweza nikakaanga kilo 100 kila siku,
Mm. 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 Kila siku kilo 100.
kila siku kilo 100 kipindi hicho, zinaisha.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho nilikuwa pale Ubungo Mataa pale, kipindi stendi ya daladala iko pale, ndio pale palikuwa na biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kila siku nakaanga kilo 100.
ARV umetumia miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa saba.
Huu mwaka wa 7. Ndani ya miaka 7, kitu gani unaona kimekuletea shida ndani ya miaka 7? Yani unatumia dawa tunasema hii imeniletea changamoto.
Yaani changamoto ndio hiyo ninayosema.
Mm.
Ina maana yani unatumia ile dawa kwa natumia tu, lakini kwa ile starehe ya maisha huna.
Mm. Starehe ya maisha huna.
Ya starehe ya maisha huna kwa vile unatumia dawa alafu huku una matatizo, mara tumbo ni kubwa, mara sijui, yani huelewi, yani maisha, yani unaishi tu kwa, yani bora niishi, lakini huna ile raha ya maisha,
Mm. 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 Una raha ya maisha.
huna raha ya maisha kwa vile mara hapa mara unaamka tu, mara hapa pamevimba, mara tumbo ni kubwa, saa ingine hupati hata raha ya kula chakula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa kweli tangia nilipoanza kunywa hizi dawa, yani hata njaa naona inaniuma.
Mm. Hizi dawa za Msigwa.
Njaa nasikia njaa inaniuma tena, nisipokula njaa, yani tumbo kama limekwanguliwa.
Mm.
Lakini kipindi hicho kabla sijatumia dawa, yani tumbo ni kubwa, alafu saa ingine husikii hamu ya kula huku, yani shingo hii ukiangalia saa ingine kama umenenepa, yani uso huu, yani unaamka, yani uso kama umevimba.
Mm. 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 Mm.
Ndio hicho baba wangu, changamoto zipo ni nyingi.
Okay.
Changamoto zipo ni nyingi. Ina maana ndio hivyo tu,
Mm. Mm.
kuwa tutafanyaje?
Sasa miaka 7 ya kutumia ARV, miaka 7 ya kutumia ARV, mwezi mmoja na wiki moja au wiki mbili ya TR Msigwa, vipi tofauti ya
Tofauti ndio hiyo nasema, kuna utofauti kwa vile limeisha.
tumbo kwanza limeisha? Mm.
Kwanza hata nikitembea mwili nauona ni mwepesi, hata kukimbia naweza nikakimbia, mwili ni mwepesi.
Mm. Una miaka mingapi mama?
Mimi na miaka 57.
Mm. 57. Kipindi cha nyuma ulikuwa huwezi kukimbia kwa sababu ya uzito wa hayo uzito.
Si yani uzito ni mwingi ukikimbia, yani hata hapo nimepima sasa hivi naona hata kilo zile zimeshuka.
Mm. Mm. Mm.
Na ilikuwa mpaka nimefikia mpaka na kilo 100.
Mm.
Nilikuwa nimefikia mpaka na kilo 100.
Mm.
Sasa hapo nimepima naona na kilo 90 na ngapi na nne hapa nimepima leo 94.
94 kilo.
Sasa nataka zishuke zaidi,
Mm. Tumbo limekwisha.
tumbo limekwisha.
Mm. Tumbo lilikuwa linakukera kiwango gani? Miaka 50 ni mingi. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukavaa ukasema Na unahitaji kuwa na show fulani hivi au vipi?
Yaani sijui nisemeje. Eh, ehe, halo. Mhm.
Msichana anataka awe avaa vizuri na nini. Sasa mama miaka 50 bado unataka kuvaa vizuri, tumbo lisiwe kubwa na nini?
Sasa babangu ni yaani msichana ni msichana, lakini na mimi hapa nilipo natamani mwili wangu uwe mwepesi, nifanye kazi zangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sio kama mi nitakuwa msichana, nataka tu niwe mwepesi.
Mm. Mm.
Yaani kama hivyo kazi zangu ziende, nikiamka na niamke salama, nifanye kazi zangu.
Mm.
Nakuja. Nakuja. Kama hivyo babangu.
Mm.
Yaani
Samaki sasa hivi unauzia wapi?
mi nauzia Kimara
Shilingi ngapi fungo ya kukaanga inakuwa shilingi ngapi?
Kongo.
Mm.
Yaani si tunauza kipande.
Kipande shilingi ngapi?
Wale sangara tunawakata.
Mm.
Tunauza kipande kuanzia 2,000, 3,000 mpaka 4,000.
Mpaka 4,000 ambao kimesha kaangwa vizuri.
Eh, yaani tushakaanga vizuri.
Mm.
Pelege wale.
Mm. Pelege si wanatoka huku Ifakara au wanatoka wapi?
Ifakara, Mtera, ina maana.
Mm. Mtera. Mm.
Yaani mi pale nauza mchanganyiko wa samaki.
Mm.
Kambale, kambale nao tunawakaanga.
Kambale. Kambale shilingi ngapi?
Kambale kilo 6,000 wabichi.
Wakiwa wamekaangwa mmoja shilingi ngapi?
Tunakata vipande. Wengine wazima, wengine vipande.
Unakata vipande. Mm.
Kipande hivyo hivyo 1500, 2,000, 3,000.
Mm.
Na wazima
Kwa hiyo mimi nikija kununua unanifanyia shilingi ngapi?
wewe
Mm.
unataka samaki?
Naweza nikapita nikanunua samaki, si ndio nikijua bei.
Eh,
Mm.
bei ndio hiyo.
3,000, 3,000, 5,000.
2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Unasema tu unataka vipande vingapi? Au pelege kama unataka pelege.
Pelege.
Mm.
Okay, umesema pelege nimekumbuka Ifakara. So Ifakara nilikuwa na
Yaani kama pelege wetu ni wazuri sana. Yaani ni wazuri.
ambao wanatoka Ifakara au wanatoka hiyo umesema sehemu nyingine.
Watoka Ifakara, wanatoka nani huku Singida.
Mm. Mm. Singida kuna pelege?
Eh,
Singida wanatoa wapi jamani?
kuna pelege, kuna kambale
Pelege na kambale Singida.
Singida.
Kwa hiyo kuna mtu yuko kule anakuletea au wewe mwenyewe unaenda kununua
Ah, yaani sasa hivi kuna watu wanaleta. Sasa si yani kama tunachukua kutoka kwao.
kutoka kwao? Ambao nimeshakuwa ni
Na maana wakileta kwa vile sasa tushakuwa wenyeji.
wenyeji, okay.
Ina maana mtu unamwambia tu niwekee kilo ngapi, kilo 50, yaani kilo zako unazotaka mwenyewe.
Mm. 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 Okay.
Mm.
Kwa mtazamo wako, kwa uelewa wako, kwa unavyojitathmini, unaona nimekusaidia kwa asilimia ngapi?
Mm-hmm. Yaani kubwa sana,
Mm.
yaani kubwa. Yaani mi kwa jinsi sasa hivi ninavyojisikia, ndio maana naona yaani nipime tu nijue nini kinaendelea
Mm. Na kipimo chako cha
ikoje.
kitizame,
Sasa mi sijui,
kuna mistari miwili, kuna mstari mmoja.
huu hapa ni mmoja.
Mtu akiwa na mstari mmoja maana yake negative, akiwa na mistari miwili maana yake ni positive.
Ehe,
Mistari miwili huyu mtu ni mgonjwa, mstari mmoja huyu mtu ni mzima.
ehe. Kwa hiyo mi hapa mzima,
Kuna mstari mmoja,
sijui nifanyeje. Mungu wangu.
inabidi nije nile samaki sasa hapa,
Mi samaki nitakuletea babangu tena nani, mi nakuletea mwenyewe mpaka hapa hata kesho.
sio nije kula.
Yani
Sasa tumia dawa mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutapima, tutaagana. Pole sana, usilie nini. Yanawezekana tu KUISHI BILA V.V.U inawezekana.
mimi mpaka hata mamangu hanipendi, mpaka hata mamangu hanipendi, mpaka ndugu mia hawanipendi,
Naam. Ndugu hawakupendi.
mpaka mama wangu pia hanipendi.
He, ina maana mama alikuchukia kwa sababu ya ugonjwa.
Kanichukia mpaka mama, ndio maana nalia kwa usiku, sijui kama nitapona mimi.
Basi mwambie mama, leo nimekuwa mzima, sikuchukie tena kwa ugonjwa, imewezekana.
Mungu akuweke babangu,
Na amina, amina.
kwa kuweka yani
Mungu aniweke.
babangu.
Katulie, uko vizuri, endelea na maisha yako, tumia mara moja dawa kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 njoo tuagane, tupime, tukipata negative tena nyingine, basi uendelee na maisha yako.
Dawa sasa
Utachukua nyingine.
leo
Ni wewe tu, taka leo, taka kesho.
nani.